Tumewaita hapa leo hii kuwapa taarifa kuwa tarehe 3 Juni 2024, siku ya Jumatatu, tutakuwa na hafla ya kuwaaga mahujaji watarajiwa itakayofanyika BAKWATA makao makuu Kinondoni. Hafla hii imetayarishwa na taasisi zote zinazosafirisha mahujaji kwa upande wa Tanzania bara, ambazo ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Tanzania Muslim Hajj Trust, Ibn Batuta, Jamarat Hajj and Umrah Travelers, Manasik, I Travel, Ahlu Da'wa, Zamzam for Hajj and Umrah, M2 Travel, Ajwa Hajj and Umrah, Musafir Hajj and Umrah, Masjid Adli, Al-Husna Hajj Trust, Al-Furqan na Jabal Hira. Takriban taasisi 15 ambazo ndo zimeandaa hafla hiyo ya kuaga mahujaji wote wanaosafiri na taasisi hizi kwa upande wa Tanzania bara. Mgeni rasmi katika tukio hili la kihistoria ni Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zuberi Mbwana. Ratiba ya safari za mahujaji hawa, ukiondoa Ahlud Da'wa ambao tayari wapo nchini Saudi Arabia, ni kama ifuatavyo. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, mahujaji wao wanatarajia kuondoka tarehe 9 Juni 2024. Tanzania Muslim Hajj Trust, mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 6 Juni 2024. Ibn Batuta wao wanataraji kuondoka inshallah tarehe 9 Juni 2024. Jamarat wanatarajiwa kuondoka tarehe 9 Juni 2024. I Travel mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 4 na tarehe 6 Juni. Zamzam for Hajj and Umrah mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 7 Juni 2024. Al-Furqan mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 6 Juni 2024. Ajwa mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 6 Juni 2024. Masjid Adli mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 4 Juni 2024. Al-Husna mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 7 Juni 2024. Jabal Hira mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 9 Juni 2024. Manasik mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 4 Juni 2024 na M2 Travel mahujaji wao wanatarajiwa kuondoka tarehe 1 Juni 2024. Ndugu waandishi wa habari, ni matarajio yetu kuwa mtauhabarisha umma juu ya tukio hili muhimu. Aidha, na nyinyi pia mtahudhuria siku hiyo kuanzia saa 4 hadi saa 7 mchana. Kwa upande wa Tanzania, mwaka huu tumepata mahujaji 3,300 na kota yetu hasa halisi ni mahujaji 25,000, lakini watakaosafiri mwaka huu ni 3,300, lakini ni maendeleo makubwa kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa hatufikishi hata 2,000. Kwa hiyo tumekuwa tukikua kidogo dogo. Mwaka jana nadhani tulikuwa 3,000 tu na kitu kidogo, 3,000 kamili. Kwa mwaka huu tuko 3,300, lakini lengo letu inshallah ni kufikisha at least mahujaji 10,000, na jambo hilo linawezekana, na ndio maana nimesema kwamba tukio hili linalofanyika sasa hivi ni tukio la kihistoria. Umoja huu wa taasisi zote kwa pamoja kuweza kuandaa hafla ya kuaga mahujaji ni hatua moja muhimu sana katika kuongeza ufanisi katika shughuli za hija, na tuna hakika inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwakani idadi itakuwa zaidi ya 3,300. Lengo letu ni kufikia at least mahujaji 10,000, na jambo linawezekana kabisa. Tatizo letu kubwa ni uhamasishaji. Taasisi zilikuwa na mazoea yale ambayo anayekemea Mheshimiwa Mufti kwamba huwezi kukaa Dar es Salaam Alafu ukategemea kupeleka tu matangazo mikoani bila mwenyewe kwenda, huwezi kupata mahujaji. Tunatoa mfano, kampuni ya Coca-Cola leo ina miaka zaidi ya 100, lakini haijaacha hata mwaka mmoja kutangaza. Tena matangazo ya nguvu kabisa yanawekwa kwenye mabango, kwenye magari, kwenye nini, kwa sababu matangazo ni kitu muhimu sana. Na hata msingi wenyewe wa hija, Qur'ani imetuambia wazi kwamba waadhin fi nnasi bilhajj. Nabii Ibrahim aliambiwa na Mwenyezi Mungu watangazie watu hija, yatuka rijala, watakujia, watakuja kwa miguu, wengine katika vipando vilivyo dhaifu kabisa. Lakini suala la kutangaza ni suala la msingi. Sasa taasisi zetu zilikuwa na mazoea ya kutosheka tu na kuweka matangazo msikiti wa Kitumbini, wa Manyema, sijui msikiti gani na nini, na kutosheka na baadhi tu ya wawakilishi walioko mikoani. Lakini watakapotoka na kwenda mpaka vijijini ambao kuna watu wakulima, wafugaji, namba ya mahujaji itakuwa kubwa. Kwa hiyo tatizo kubwa ilikuwa ni uhamasishaji, na hili tumeshaanza kulifahamu na tutalifanyia kazi inshallah.